Ni maombi ambayo tutaenda kuomba Mungu akupe kustawi kiroho. Sema, e Roho Mtakatifu, nipe neema kuongozwa na wewe, nipe neema kukujua wewe, nipe neema kukufahamu wewe. Sema, Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie, nisaidie nikujue wewe kama msaidizi na rafiki yangu wa karibu. Sema, Roho Mtakatifu, ninakuabudu, nisaidie, nisaidie. Sema, Roho Mtakatifu, nipe neema nimjue Yesu. Ninaomba neema nimfahamu Yesu, nikufahamu na wewe. Ninaomba neema nimjue Mungu pia. Nisaidie, nifungue ufahamu, fungua akili zangu nipate kumjua Mungu. Fungua ufahamu nipate kumjua Yesu. Fungua ufahamu nipate kuishi maisha matakatifu. Sema, Roho Mtakatifu, nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipe neema nikamjue Mungu kwa viwango vikubwa, nikamfahamu Mungu kwa namna ajabu. Sema, e Roho Mtakatifu, nisaidie nikalijue neno la Mungu, nikajue neno la Mungu, nikajue neno la Mungu, nikajue neno la Mungu, nikalifahamu neno la Mungu. Sema, Roho Mtakatifu, nipe neema ya kujua neno kwa undani, ya kujua neno kwa undani. Fungua hizi akili zangu, fungua na macho yangu, ninapokuwa nasoma neno la Mungu, nikalione kwa mapana, nikalione kwa uwazi wake. Nipe kiu ndani ya kusoma neno lako, nipe kiu ndani ya kukutafuta wewe, nipe kiu ndani ya kumpenda Mungu. Sema, e Roho Mtakatifu, nipe kupenda Mungu ndani yangu, kumpenda kwa kumaanisha, kumpenda kwa nguvu, kumpenda kwa akili, kumpenda kwa mali zangu, kumpenda kwa chochote. Sema, e Roho Mtakatifu, nipe neema ya kumpenda Mungu kwa namna ambayo si ya kawaida. Nipe neema kumpenda Mungu kwa nguvu zangu, kwa akili zangu, kwa ufahamu wangu, kwa ujuzi wangu. Sema, e Roho Mtakatifu, nipe neema ya kuwa na moyo wa ibada. Nipe neema ya kuwa na moyo wa ibada, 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 moyo wa kumwabudu Mungu kila wakati, moyo wa kumfikiria Mungu kila wakati, moyo wa kumwaza Mungu kila wakati. Sema, Roho Mtakatifu, nisaidie kitabia, nisaidie Bwana, imarisha roho yangu, imarisha mwenendo wangu, nipe neema kutokufanya dhambi, nipe neema kuishi maisha matakatifu, nipe neema kufanya mambo yanayokupendeza, mambo yaliyo mazuri. Nipe neema kuwa na mwendelezo wa maisha matakatifu, nipe neema kuwa na mwendelezo wa maisha yanayokupendeza katika changamoto ninazozipitia. Roho Mtakatifu, nisaidie nijue kuomba, nijue kuomba, nisaidie nijue kuomba, nisaidie nijue kuomba. Nipe neema kuwa mwombaji mzuri, nipe neema kufahamu namna tofauti tofauti za kuomba kwa kila wakati, kwa kila namna. Sema, Roho Mtakatifu, nipe neema na mimi kujua kuomba, kujua kusoma neno, kujua kujibidisha kiroho, kujua kutumika. Nipe neema, e Roho Mtakatifu. Sema, Roho Mtakatifu, nipe neema kujua wito, kujua kusudi langu kuishi duniani. Funua karama, funua vipawa, funua neema ndani yangu. Roho Mtakatifu, nipe neema hiyo, nipe neema kutokurudi nyuma, nipe neema kusonga mbele. Nikutanishe na watumishi, nikutanishe na watu sahihi wa kunilea kiroho, wa kuniongoza katika njia njema, wa kuniongoza katika njia za baraka, njia za kukujua wewe Roho Mtakatifu, za kumjua Mungu. Akili zangu Bwana zikafunguliwe. Sema, Roho Mtakatifu nisaidie. Sema, Roho Mtakatifu nisaidie. Sema, Roho Mtakatifu Nisaidie. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Nisaidie Bwana. Ninaomba neema ya kutoka kiwango nilicho nacho kiroho kuongezeka kiwango kingine, kuongezeka mafuta mengine. Nijaze neema, nijaze neema, nijaze neema, nijaze neema, nijaze neema, nijaze neema. Sema Roho Mtakatifu, ninaomba neema ya kustawi kiroho, ya kuongezeka kiroho, ya kuwa na uwezo wa kuomba, uwezo wa kuomba kwa bidii. Nipe roho ya kuomba kila wakati. Nisaidie niweze kuomba kila wakati. Nisaidie kujua kuomba, kuombea watu wagonjwa, kuombea shida fulani, kuombea. Nipe akili fulani za kwako. Chukua hizi akili nilizo nazo za kuto kujua vitu. Nipe wewe akili zako za kufahamu mambo ya kiroho. Nipe neema kujua ndoto. Nipe neema kujua maono. Nipe neema kujua vitu vya kiroho. Nipe neema kujua vitu vya kiroho. Nipe neema kujua vitu vya kiroho. Nipe neema. Fungua akili zangu nijue vitu vya kiroho. Fungua ufahamu wangu nijue vitu vya kiroho. Fungua uelewa wangu nijue vitu vya kiroho. Fungua akili zangu nijue vitu vya kiroho. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu niwezeshe. Roho Mtakatifu nisaidie. Jifunue kwenye maisha yangu nikujue. Jifunue kwenye maisha yangu nikujue. Sema Roho Mtakatifu nisaidie nimjue Yesu. Nisaidie nimjue Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, jifunue kwenye maisha yangu. Jifunue kwenye maisha yangu nikujue. Jifunue kwenye maisha yangu nikujue. Jifunue kwenye neno lako nikufahamu, ili niishi kwa amani, ili niishi kwa ustawi. Sema Yesu wangu, nisaidie nikujue. Nipe kukufahamu wewe. Jifunue kwenye maisha yangu nikujue. Sema Roho Mtakatifu, mfunue Yesu kwenye maisha yangu nimjue. Nimjue kiundani. Nimjue Bwana. Huyu Yesu ambaye anaponya magonjwa, anasaidia wengine, anafanya vitu vikubwa. Mfunue kwenye maisha yangu. Mfunue kiundani nimjue. Nahitaji kumjua Yesu, kujua siri kumhusu yeye, kujua mapana kumhusu yeye. Natamani hizi akili zangu Roho Mtakatifu. Rudia tena. Sema natamani akili zangu Roho Mtakatifu zifunguliwe, zifunguke. Hivi ninavyomjua Yesu naona haitoshi bado. Hivi ninavyomwelewa Yesu naona haitoshi bado. Shika akili zako, shika kichwa chako, anza kusema haya maneno. Sema Roho Mtakatifu, nataka nimjue Yesu, nataka nimjue kiundani, ili nisiishi maisha ya woga tena. Ikiwa Yesu anafufua, anaponya, anatenda miujiza, nipe na mimi hii neema nimjue kiundani. Nipe na mimi neema nimfahamu kibinafsi, nimjue kibinafsi, nimwelewe kibinafsi, na mimi niweze kushuhudia, niwe na uwezo hata kuombea watu wakapona. Kwa habari ya biashara zangu, kwa habari ya kazi zangu, niwe na uwezo wa kumdhihirisha Yesu kazini kwangu. Niwe na uwezo wa kusema hata watu nje waseme kabisa, huyu ana Yesu aliye hai, huyu ana Yesu aliye hai. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie nimjue Yesu. Fungua akili zangu nimjue. Fungua akili zangu akajidhihirisha kwenye maisha yangu. Nimjue, nimfahamu, nimjue, nimwelewe, nimjue, nimtambue. Sema Roho Mtakatifu nisaidie, nikuwe kiroho, nikuwe kiroho, nikuwe kiimani. Nisaidie imani yangu izidi kuongezeka, nizidi kukua, ikue zaidi, nimjue Mungu, ikue zaidi, nimuone Yesu kwenye maisha yangu. Sema Yesu asante. Sema Yesu asante. Nisaidie, nisaidie nijue kusoma neno. Nisaidie, nisaidie nikuwe kiimani, nikuwe kiimani, nikuamini wewe Yesu, nikuamini wewe Yesu, nikuamini wewe Yesu. Hata kwenye nyakati fulani nikuamini, kwa kuwa Mungu hupendi watu wasio na imani. Nijaze imani ndani yangu, nijaze imani ndani yangu. Nipe uwezo wa kufunga sana, nipe uwezo wa kufunga ndani yangu pale ambapo Unanisemesha kufunga. Nipe neema niweze kufunga. Nipe neema niweze kuomba. Nipe neema kila wakati niwe moto kiroho. Niwe moto kiroho. Niwe moto kiroho. Nisikamatike na yote. Nisishikike na yote. Nisiwezwe na chochote. Nipe neema kuwa moto kiroho. Nipe neema kuwa moto kiroho. Katika jina lako Yesu. Asante kwa kunisikia. Ninakuabudu e Mungu uliyeniita duniani. Ninakuabudu Yesu uliyeniweka kuwa mzima mpaka leo. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa kuwa nitakujua kuanzia leo. Utajifunua kwangu kuanzia leo. Ikiwa ni kwa njia ya ndoto, ikiwa ni kwa njia ya maono, ikiwa ni kwa njia ya kusoma neno, ikiwa ni kwa mahubiri. Sitosikia mahubiri tena kwa njia ya kawaida. Sitosikia tena mahubiri kwa namna fulani ile ya mwanzo. Nitaanza kukujua kwa ukubwa zaidi. Nitaanza kukuelewa kwa ukubwa zaidi. Nitaanza kukufahamu. Imani yangu itaongezeka. Nitaanza kuona miujiza kwenye maisha yangu. Nitaanza kuona kiu ya kusoma neno, kiu ya kuomba, kiu ya kutafakari, kiu ya kuacha dhambi, kiu ya kuacha kila jambo lililo baya.